Kwa upande wa familia ya kina Nuhu, kuna mtu ambaye labda anakufahamu wewe kwamba ulishia kwenye mahusiano na ndugu yao, na baada ya wewe kujifungua labda wanachukua maamuzi gani katika haya ambayo unapitia?
Kwa kusema kweli, mpenzi Mungu, kwa familia yao labda wao wamesikia mitandaoni, ila sikuwahi na sikutaka kuwashirikisha familia yao kwa sababu mimi nimelelewa katika maadili na wazazi, na unajua wazazi, mama Nuhu ni mamangu mimi. Kwa siwezi nikaenda nikampa stress kwa ujinga wangu mimi na Nuhu. Umeelewa? Kwa mimi inabidi nipambane na nani, mimi inabidi nigombane na Nuhu na ndio tufikishane na Nuhu, lakini sio familia yao. Familia yao mimi hawajanikosea, babake mamake hawajanikosea wala familia yao. Haya, naweza nikawafuata mtoto wenu huyo hapa. Haya, wazazi wale, unajua kila wazazi kila mtu ana nanili yao, na familia yao, na matatizo yao. Nikaongezee mzigo huu. Siwezi, wakati mimba nimebeba mwenyewe na mimi na Nuhu tulikubaliana wazazi wao walikuwa hawapo. Sasa wao nikawape pressure wazazi wao. Mimi nitaambatana na mwanao. Kwa hiyo wenyewe ndio wakiona kwamba na uchungu wa mwanao, watakuja kumsaidia huyu mtoto. Mimi siwezi nikawafuata wazazi wake.
Drama umesema upo na Nuhu Mziwanda kwenye mahusiano muda sana, hata kipindi ambacho yupo na Shilole bado ulikuwepo, kipindi ambacho yuko na Nawal pia ulikuwepo. Wawili hawa wote waliweza kufahamika nyumbani kwao na kina Nuhu, na tuliona pia vingi vilikuwa vinaendelea. In your side, kwa nini umekuwa ukifichwa fichwa sana? Kwa nini inafika time hata yani hutambulishwi hata kwa watu let's say muhimu kama hivyo family na vitu kama zile, kwa sababu hii kuna muda inakuwa ina umuhimu sana ukizingatia situation kama ambayo wewe unapitia sasa. Udhani kwa nini Nuhu amekuwa anakuficha ficha muda mwingi? Hujawahi kuonekana kwenye post ya Instagram, umesema hukutaka kupostiwa kwa sababu wewe ni mkubwa. Lakini pia kwenye upande wa familia kabisa, kwa muda ambao umeishi hakuna hata mtu ambaye at least anafahamu kuhusiana na wewe. Hii inakupa picha gani wewe?
Inaumiza na inauma. Of course kwa kipindi kile kwa akili zangu za kitoto, of course alishaniambia tuende, lakini mimi nilikuwa ile, yani unajua nilikuwa nipo waluwalu, kwa hiyo kwamba nilikuwa kama mtu kama kunipenda maana au yani sikuwaza kama mambo kama haya yangetokea, lakini mpaka sasa hivi ndo nimekuja kujua kwamba umuhimu, umeelewa? Na pia wazazi wake mimi siwezi nikawalaumu na wao nikawasemea kitu kibaya, mwenye makosa ni mimi na Nuhu. Na kusema kwamba sijui hao wengine wanaotaja majina au mimi sina story nao na watajijua wenyewe. Of course kila mtu anapambana na hali yake na usitikise hali ya mtu. Kwa mimi nitakayepambana naye ni Nuhu. So Shilole wala na wale I don't care, mimi wanijua tujuane. Labda wananijua kupitia mtandao, lakini mimi siwajui.
Labda time hii familia yake inapata bahati ya kukuona hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, au I mean familia ya kina Nuhu na familia yako pia. Wewe kama binti bado ni mdogo pia na una dream ya kufanya vitu vingi sana, lakini imetokea hiki ambacho kimetokea. Nadhani kuna muda ama kuna hatua kadhaa zimerudi nyuma kwenye haso zako. Unaziambia nini familia ambazo ulizificha kwa muda mrefu kama mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ni Nuhu Mziwanda, na of course labda wao wanategemea kwamba binti yao yuko mjini anaishi na mtu na kila kitu kipo sawa, lakini ukweli haupo hivyo, kwamba unapambana mwenyewe kama single mama kuhakikisha kwamba Camila kila kitu kwake kinakwenda sawa. Familia imetokea inaona hiki ambacho kimeendelea sasa hivi, una kipi cha kuambia?
Cha kwanza kabisa naomba familia yangu, naomba wanisamehe. Naomba babangu mzazi, najua nimemkosea sana tena sana, lakini I wish familia yangu naipenda. Babangu nakupenda sana, mamangu nakupenda, najua nimeumiza kiasi kikubwa, lakini I don't care. Mimi na imani Mungu alinipitisha kwa Nuhu kupitia majaribu. Na alijua kwamba ili jaribu mimi nitaliweza. Na mimi
Calm down. Baada mimi nafikiri unaona kile ambacho kimeendelea, nadhani inafika time kama Drama anashindwa kujielezea, lakini pia The God Sing tunamuona pia Camila ambaye anazungumzwa ndo huyu ambaye yupo kwenye miguu ya mama yake pia. Camila Mziwanda ni mtoto of course. Hivi ana miezi mingapi sasa hivi? Ana miezi 5 pia. Sasa okay, labda kipi kikubwa kama wapo watu ambao wanatamani kulisimamia hili swala ili upate msaada wa malezi, kitu gani unatamani Nuhu afanye?
Kwa mimi ninachotaka ni mtoto wake amhudumie tu. Basi. So mimi, yani mimi namtaka ni mtoto wake, huduma za mtoto wake, so mimi.
Mara kadhaa umekuwa ukimwambia hili swala na majibu yake yanakuwaje?
Anapambana, anatuma.
Mwisho wa siku.
Ukipiga simu yupo studio anarekodi, atakupigia, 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 ndo forever.
Ushasema naye mara ngapi katika hili swala?
Sio nikwambia, yani ni mara nyingi, mara nyingi mpaka akaniambia hapa kuna hela nafaitia, nitakutumia hela umchukulie vitu vya mtoto. Akaniambia basi nitanunua vitu vya mtoto mwenyewe nitakuletea.
Baada ya pale sasa ndo kimya. Hata wewe ni binadamu uziwa kila mtu kwa unampigia mtu simu, wewe ina maana sina umuhimu. Kwa hiyo mwenyewe nachoka kuweza kumpigia mtu kila siku, mtu unamkumbusha jambo hili, jambo moja, nachoka. Kwa hiyo nikaamua kusema kwamba in God we trust. Mungu ndo kila kitu, Mungu wa mbinguni anajua kwamba alijua kwamba Queen nitakupa mtoto kupitia namna hii. Mimi naamini ili nifunzo amenipa. Kwa hiyo nachoamini kwamba mimi ni mwanamke mpambanaji, nitapambana, na pia hata kama najua nimerudi nyuma kwa wale wanaonijua nimerudi nyuma sana, lakini nachoambia kwamba wasubiri kazi zangu nzuri zinakuja, na nitafungua biashara tena kubwa zaidi ya hiyo, kwamba waniombee tu kwa Mungu, haya mapito ninayopitia ni ya muda, na nina imani kwamba nitasimama sawa, lakini kwamba kupitia mtoto sitokubali. Yaani narudia tena, Nuhu kupitia mwanangu Camilla sitokubali.
Unapanga kufanya kitu gani? Kwa sababu naona kama unarudia sana hii kauli.
Sina cha kumfanya mimi zaidi ya Mungu, ila yeye mwenyewe atajua, sitokubali. Siwezi kumpiga, siwezi kumfuata sehemu yoyote ile, ila yeye mwenyewe tu, mtoto huyu ni damu yake, ataihudumia vyovyote tu vile. Ila kuanzia sasa hivi mimi nitaamua kufanya chochote nitakachokijua mimi. Basi.
Alishawahi kuja labda hata mara moja hapa nyumbani kuja kumuona mtoto, aidha yeye, mwakilishi wake ama mtoto wa karibu kwake?
Mwakilishi wake nani?
Na wale siku hizi mnaita chawa.
Of course japo kuna watu wengine ambao wanaonijua wa karibu na Nuhu hapo, wanaonijua na naongea nao kwenye simu, wanaambia shemu hivi na hivi na hivi. Sawa, lakini toka nijifungue mtoto kaisha kumuona picha basi. WhatsApp ananiambia tumie picha mtoto. Hajawahi kuja kumuona mtoto wake. Sasa niseme
Nini kilikusukuma kufungua page ya Instagram ambayo ukaamua kuita Camilla_Mziwanda?
cha kwanza nilichofikiria mimi, kwanza mtoto nimbadili jina. Umeelewa? Kwa sababu mwanangu kwanza sikumuita jina Camilla. Mwanangu nilimuita jina anaitwa Presley. Lakini kwamba kupitia watu wangu wa karibu wakaniambia kwamba why babake yupo nampa mtoto baba mwingine. Msimamishe babake. Yes, anamkataa, ipo siku ataibika. Unaelewa? Lakini nikabishana, mwisho siku akaja akanitafuta mwenyewe Nuhu, anamtaka mtoto wake. Kwa alivyonitafuta kwa mimi nikaona kwamba unajua mtu binakuwa hakuna mkamilifu, labda akashajua kosa lake, anajirudi kwamba anataka nini? Anataka damu yake. Mwisho wa siku akanipa jina la Camilla, akatoa yeye mwenyewe Nuhu, akanitumia majina mawili nichague, kweli akatoa ile jina. Nikampa mtoto wake. Lakini baada ya hapo hakuna chochote zaidi nimepewa jina. Yaani nimetumwa tu jina tena kwenye message jina. Basi, lakini kuhusu chochote cha Nuhu mimi sijui. Yaani ukiniambia kwamba chochote cha jina alipompa na maana yake yeye anaijua yeye, lakini mimi mwanangu sikutaka kumpa jina hilo, na paka nimefungua akaunti ya Insta. Kwanza Insta sikufungua akaunti mimi. Mimi nitaka nifungue jina kumwandika Camilla labda kupitia jina labda Camilla Queen, lakini wakaniambia why babake yupo muandike Camilla nani? Muandike jina la babake, utamficha mtoto paka lini? Hata kama asipomposti wewe posti mtoto wako, huyo ndo damu yako. Inaenda end of the day watu wananiuliza mbona Nuhu amposti mtoto wake, mbona Nuhu, lakini inafika kwamba naumia. Kuna muda ukinifikia mpaka nakaa nalia, naambia watu wananiuliza swali kama hilo, mimi nampenda mwanangu afu naumia. Nuhu hamjali mtoto wake. Naambia kaambia mnaponiuliza nyie, mimi mwenyewe natamani sana kumuuliza Nuhu, lakini moyo wangu unaumia, moyo wangu yani siwezi, yani kaa sometimes nalia naumia peke yangu, lakini nicho nikamwona nikasema sawa, kila kumbacho ngana kwako, ngoja nimpe kwa sababu ni baba yake, ngoja nimuite Camilla Mziwanda. Lakini akaunti sikufungua mimi, akaunti kafungua kaka yangu. Unaelewa? Kangu moja yuko Morogoro ndo amefungua hii akaunti. Akasema namuandike jina la babake. Utataka kumpa mtoto jina la babake mwingine wakati babake yuko hai na anafanya kazi zake, mpe. Akimkataa amkatae mwenyewe. Kwa hiyo kutumia kwamba nikasema ngoja nimpe jina la mtoto wake, nimfungulie mwanangu jina. Na of course account ya Camilla Mziwanda mimi hata sikumtumia Nuhu. Na labda ameona kupitia page ya watu, lakini mimi sikuwahi kumwambia kama account ya mtoto hii. Kwa sababu haonyeshi ushirikiano kwa mtoto, nitamwambiaje?
Na nani ambaye huwa anafanya ile kazi ya kuchanganya picha ya Nuhu Mziwanda na picha ya Camilla alafu tunaziona zinatambaa sana kwenye social media?
Mimi sijajua kama picha zimesambaa, na picha ya mwanangu ile nimempigia mimi kama mimi Camilla, nikamtumia anko yake, na hisi anko yake labda ndo akasema akaweka, lakini mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Bana fresh, lakini pia ni story ya upande mmoja. Mimi nadhani pia kuna sababu ya kumcheki ndugu yetu pia, of course ni mwanaume mwenzetu pia, kijana mwenzetu Nuhu Mziwanda. Na hizi kesi sio tu kwake, kesi ambazo zipo kwenye jamii zetu za kila siku, na kiukweli ni masuala ambayo yapo na vile ambavyo vinasababisha mpaka inafikia kwenye stage hii hapa. Bana mimi nadhani jaribu kumcheki kwanza Nuhu Mziwanda kwenye touch ya kwanza, tuone ana lipi ambalo yeye anaweza akatuambia kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea.
Kwa sababu sio kawaida pia, lakini mwisho siku hatuwezi kuamini kwenye kile ambacho anakizungumza Drama ni 100%, kwa sababu hatujajua pia nini ambacho kinamfanya mpaka Nuhu anakuwa yuko mbali na usimamizi wa majukumu yake. Bana, mimi naona kama simu inakata juu kwa juu. Okay.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Turudie tena.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Baada mimi nadhani tutamtafuta time ambayo atapatikana kwa ajili ya kuja kuzungumza naye masuala mengine mengi na atufanyie kidogo balance ya history ambayo sisi tunaiona hapa ndani. Baby Drama, sasa yote ya yote haya yameendelea, lakini imefika time Nuhu kasema sikiliza bana, mimi nimeona wapi ambako nimefeli. Narudi tuishi pamoja kama wazazi, narudi tuweze kumlea Camila kwenye mazingira mazuri ambayo yatamfanya afurahie uwepo wa baba na mama. Nini maamuzi ya Queen Drama katika ile hapa?
Kumlea mtoto wake anaruhusiwa. Ni damu yake.
Bana, mimi nafikiri kuna vingi ambavyo amevizungumza Queen Drama kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, na nilikwambia pia ni on set ya Spesho Digital, pia point kubwa ilikuwa ni kupiga story pia na yeye kufahamu masuala ambayo yapo sasa hivi, especially uanzilishwaji wa page ya Camila Mziwanda ambaye ni mtoto wa Nuhu Mziwanda, lakini bado kuna vitu ambavyo kati ya mama na baba kama haviko sawa kiuhalisia kihivyo. Bana, tumalizane Drama. Unadhani sasa hivi kitu gani ambacho wewe unatamani kuzungumza na mabinti wenzako ambao wanakutazama time hii?
Kwa mimi natumai kwa hiki nilichopitia na walichoona, na kuna wengine pia walishuhudia kuona kwa macho yao. Sasa hivi wanabidi wajiongeze na wawe na akili zao, kwamba wasitegemee kwamba wanaume tu. Yaani mwanaume anaweza akakurubuni akaja akakuacha sehemu ambayo yaani kwamba ulipokuwepo mwanzo na sasa hivi unaona ni bora ulipokuwepo mwanzo. Kwa hiyo kwa kupitia mimi natumai wanawake wenzangu mtakuwa mmejifunza mengi. Cha msingi wanawake wenzangu, msiendekeze wanaume, tafute pesa, mlee watoto wenu. Basi hata kama mtoto ukipata ujue ni kwa zawadi yako, yani kwamba usimtegemee kwamba unazaa, unategemea mimi namzalia mtu fulani. Hapana, zaa wewe kama wewe. Wewe ndio utakuwa mama wa mtoto, wewe ndio kila kitu. Kusema kwamba umtegemee mwanaume hutofika, kwa sababu mwanaume leo na kesho kutwa anaweza akakuacha akapata mwanamke mwingine. Utaishije? Na kama ndio umeshamzoea kwamba bila yeye huwezi ukaishi. Kwamba ninachoambia wanawake wenzangu kwamba wasiwaamini wanaume, wanaume ni waongo.
Bana sawa. Lakini vipi Baby Drama, ikitokea kuna msanii mwingine akahitaji labda kuchukua majukumu ya Nuhu Mziwanda kwa ajili ya kumlea Camila, kwa upande wako ile imekaaje?
Haitotokea. Haitokuja kutokea.
Au mwanaume wa kawaida tu kama hutaki watu ambao wapo kwenye tasnia hii ya sanaa?
Sio kwa sasa hivi, labda ni kwa baadaye mwanangu akikua, ila kwa sasa hivi sina mpango na kuwa na mahusiano na mtu na malezi mazuri kwa mwanangu, kwa sababu sihitaji mwanangu leo na baba huyu, leo kaniona niko na baba huyu, kesho na mwanangu, atawaita maanko kila siku.
Lakini bado mtoto Camila bado hana uelewa.
Hana huo uelewa, lakini kwa mimi naona bado mapenzi yana nafasi kwangu. Uking'atwa na nyoka hata ukiona jani unashtuka. Siwaamini wanaume na ninawachukia maisha yangu yote.
Ushawahi kuwasiliana na Nawal?
Abe?
Ushawahi kuwasiliana na Nawal? Mama Anya.
Anya.
Mama yake.
Anya yupo.
Mama yake na Anya, ushawahi kuwasiliana naye?
Niongee nini?
Nataka tufahamu kama ni kweli ushawahi kuwasiliana naye au hujawasiliana naye basi.
Sijawahi kuongea naye.
Kabisa.
Kabisa.
Yeye kisha kuongea na wewe?
Yani simjui, hanijui.
Humjui kwa sura, humjui kwa kitu gani?
Yaani kwamba kwa sura inawezekana namjua, lakini sina mazoea na yule dada.
Okay. Huwezi kuwa na mazoea naye, si ulimwibia mume?
Mimi sijaiba mume.
Unajua kimsingi Drama unalalamika, lakini kama wewe pia haya ambayo unapitia, kama wewe ulianzisha pia huko, kwa sababu kama ulianza kuwa na Nuhu kipindi ambacho yuko na Shilole, yuko na Nawal, maana yake wewe ulikuwa mwizi pia kwenye mahusiano ya watu. Sasa hii imerudi tena kwako, naona kama unaichukulia it's a big deal, ama ndo mtenda akitendewa.
Hapana. Katika maisha yangu sijawahi kumuumiza mwanamke mwenzangu. Na huenda wanaume ni waongo, labda kwa na mtu kwa akawa na mwanamke wake akaja kudanganya, lakini endapo nikajua mimi ni mtu mwelewa na ninajua maisha jinsi yalivyo. Na wali mimi sijamwibia bwana wake, sijui ndo bwana wake, sijui nani wake, sijamwibia. Na kwanza najua ukiiba ni mtu ambaye aliolewa yeye na ndoa yake, sina mume wa mtu.
Lakini alikuwa ni mchumba rasmi wa watu pia, na watu walikuwa wanafahamu.
Nani? Nu.
Yeah, babake na mtoto.
Nakataa.
Kwa nini?
Na sababu zangu ila nakataa.
Unadhani kati ya wewe na hawa ambao walipita kina Shishi kina Nawal, nani alimkuta mwenzake?
Unajua moyo una siri kubwa, mwenye siri ni Nuhu, sio mimi. Yule ndo anayejua kueleza, nikaongea kumbe naye mwanamke naye yule ana siri zake. Kwa kila mtu ana siri zake.
Ama Nuhu aliamini kwamba akiwa na wewe hataweza kuwa na tuso, kwa sababu Nuhu ni mtu wa story pia. Wakati yuko na Shilole stories zilikuwa nyingi zikawa zinampeleka town, wakati yuko na Nawal pia akawa na trend sana kwenye social media. Lakini labda siku amekutazama kwa jicho la mbali akaona Baby Drama, hapana, huyu hawezi kunipa kiki town, kwa hiyo ngoja nimzimie data.
Mimi sitoi kiki. Labda yeye ndo awe anatoa kiki. Mimi siishi maisha hayo. Unajua ukiwa mwanamke mpambanaji yani kwamba kila kitu wewe ndo unafanya. Kwa hiyo huo muda wa kiki unaupata wapi? Huo muda wa kiki mimi inabidi nitafute hela ninge Nuhu ananijua, mimi napiga kazi, mimi nafanya kazi. Yani kuna muda kufika na mimi naenda kazini. Muda kufika hivi na hivi. Kwa hiyo mimi sijaweka yale mambo. Unajua kuna wanawake ambao wameshazoea kwamba wafanye kazi ndo mambo ambao wanataka kiki. Sasa ndo hao madem zake. Kwamba yeye bora usitafute hela, wafanye kiki, tupostiane, tuporoji, tupo hotelini. Mimi siko hivyo. Hata kama sio kama vitu sifanyi, yani nafanya. Lakini siwezi nikaingia lodge nikajisnap hoteli namnufaisha nani?
Haya yote ambayo umezungumza hapa, ikitokea tunakuweka na Nuhu huyu hapa, utazungumza kama ambavyo umetuambia sisi
Nitazungumza na ukweli, namwambiaga.
live.
Live nitaongea naye.
Bana basi fresh, mimi nafikiri cha msingi tutakufurahisha pia. Lakini pia tutamfurahisha mtu ambaye anatazama Spesho Digital, especially on set na vitu vingine vingi sana. Bana asante kwa timu yako, endelea kutufuatilia pia kwa kulike, comment na kushare, bila kusahau kusubscribe kwenye hiyo YouTube channel yetu ambayo inapita chini ya screen yako. Asante sana, mpaka next time. Hii ni Spesho Digital na set ilikuwa. Bana asante sana kwa muda wako, ilikuwa ni on set ya Spesho Digital. See you next time.